Kule nchini Nigeria, stori kubwa kwa sasa ni hii hapa ambayo ina trend ya mwigizaji anaitwa Junior Pope, ambaye taarifa iliyoripotiwa masaa kama mawili yaliyopita, tuseme mida ya saa mbili mbili hivi usiku, ni kwamba amepata ajali akiwa ziwani alipokwenda kufanya movie na amefariki dunia. Na hii ni ripoti ambayo imeripotiwa katika media mbalimbali. Kwa mfano Punch newspaper, hawa ni wakubwa sana na wanaaminika, akasema updated Junior Pope, three other Nollywood actors die in boat accident, kwamba Junior Pope pamoja na waigizaji wengine watatu wa Nollywood wamefariki dunia baada ya kuzama kwenye boti. Gossip Mill Nigeria na wenyewe vile wakaandika breaking news, popular Nollywood actor Junior Pope is dead. He drowned while filming just few hours after he posted a video of himself on Instagram on boat. Wakizungumzia video hii hapa ambayo alijiposti wakati anakwenda. Wengine walioripoti pia ni pamoja na Instablog Niger ambao waliandika pia hii habari wakisema just in, Nollywood actor Junior Pope Odonwodo passes away after his boat capsized in a river while returning from a movie shoot, kwamba amefariki wakati boti yake imezama wakati akirejea baada ya kufanya filamu. Na mwingine ambaye aliripoti hiyo habari ni Linda Ikeji, ambaye naye pia aliweka hiyo habari akasema sad Nollywood actor Junior Pope dies in a boat accident. Sasa kinacho trend kwa sasa, wanasema kwamba jamaa hajafa. Hii hapa ni video ambayo imewekwa, anasema update on Junior Pope, people are sharing videos claiming Junior Pope is still alive. Hii hapa video Linda Ikeji kaiweka, lakini pia mwingine aliyeweka ni hawa wa Gossip Mill Niger, ambapo wameandika I heard Junior Pope is alive, we pray for quick recovery. Ni mtu tu ame posti huko, alafu hawa jamaa wakaiweka kama vile ni breaking news. Kitu ambacho nimegundua kuhusiana na Nigeria, wako so unprofessional kwenye masuala ya uandishi wa habari. Chochote tu akikisikia, hata kama ni media kubwa, wanakipeleka kama kilivyo. Kwa mfano hawa wamechukua tu hizi story, hawajahakikisha kama ni kweli, na wanasema ni breaking news, wakiconfirm kwamba kweli hajafa. Na Instablog Niger pia wamesema hours after it was reported that actor Junior Pope passed away, movie producer Stanley claims he's alive and his unconscious body has been taken to Riverside for rituals to be performed for his safe return to the land of living. Stanley anasema kwamba jamaa yupo hai. Huko Twitter ndicho kinachotrend kwa sasa, Junior Pope is alive. Hawa wanasema they are saying Junior Pope is alive, currently happening at St. Joseph's Hospital Asaba. Wananchi wamejazana hapa, wanashangilia kwamba jamaa hajafariki dunia. Ingine ni video ile ile, wanasema hajafa, Junior Pope was revived, he's still alive, kwamba hajafa, na hii story nyingi za aina hiyo. Kwa hiyo bado kama ambavyo nimesema, hii ni story ambayo ina mkanganyiko mkubwa. Hata vile vile Linda Ikeji pia akaposti hii hapa, ni AGN President Emeka Rollas anasema confirms Junior Pope is still alive and receiving treatment in a hospital in Asaba Delta. Hapa akaandika what God cannot do does not exist. Junior Pope is alive. He's taking treatment in the hospital. Kwa hiyo sasa ndo hivyo, habari bado ina mkanganyiko mkubwa. Media za Nigeria kama ambavyo umeona ziko na uharaka sana wa kuripoti taarifa pasipo kuzifanyia utafiti, na hiyo nimeiona kwenye matukio mengi sana serious, hasa hasa hizi kubwa kubwa, Gospel Mill Nigeria, Instablog Niger, wamekuwa ni watu ambao wa kuripoti taarifa ambazo ziko very unconfirmed. Kinachozungumzwa kwa sasa ni kwamba jamaa hajafa na yuko katika hospitali huko Asaba baada ya kuwa kweli amepata hiyo ajali ya boti kuzama. Pale ambapo kutakuwa na taarifa confirmed kabisa nitakuletea, lakini zote hizi hapa kama ambavyo umeziona ni ripoti ambazo sio confirmed. Kwa hiyo bado kuna mkanganyiko huo, hata wa Nigeria wenyewe hawajui kipi ni kipi.
Get in the know, come on and get with us. We've